Umekuwa mtu ambaye anaendekeza uzembe katika maisha yake ya rohoni. Umekuwa mtu ambaye unapuuzia kabisa mambo ya sala, unapuuzia kabisa mambo ya mifungo, as if maisha yako unaona kama yanaendelea. Unaweza ukadhani unaendelea, ni kweli unaendelea, lakini unaendelea kupotea, unaendelea kuangamia, kwa sababu uharibu tu maisha yako pekee, bali unaharibu maisha ya kizazi kilichopo nyuma yako. Unadhalilisha juhudi za wazee wako waliopigana vita huko miaka na miaka nyuma. Unadhalilisha juhudi za wale watumishi wa Kristo, wale mitume kina Paulo, Petro na wengine wote ambao tangu zamani wamepitia mateso makubwa, wametaabika na kulipa gharama kubwa, ili mradi mimi na wewe tupate kulisikia neno la Mungu. Hivyo maandiko yanasema katika kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 16, ole wako nchi akiwa mfalme wako ni mtoto. Kwa Kiswahili imeandika kijana, lakini in English a child. Ole wako nchi akiwa mfalme wako ni mtoto, na wakuu wako hula asubuhi. Unaendekeza kula Januari mpaka Disemba pasipo siku ama muda ambao umeutenga kwa ajili ya mifungo, ambaye anaendekeza maisha ya nasa, siku nenda siku rudi, shughuli za kila siku zisizo na tija, shughuli za kutafuta maisha, za kutafuta pesa, na unamsahau muumba wako, unamsahau Mungu wako. Ipo siku you are going to answer for the generations that you have failed. Iko siku utaenda kujibu kwa ajili ya vizazi ulivyoviangusha. Kwa sababu ya vizazi ulivyoviangusha utaenda kutoa maelezo. Hakikisha unachukua wajibu wako, unachukua nafasi yako. Kuomba sio jambo la kujisikia, wala kuomba sio karama, ni kitu cha kufanya uamuzi, kwa sababu hauwezi kukwepa. Ingekuwepo kuna namna Mkristo anaweza kaishi pasipo kusali, sawa, lakini kumbe hautakiwi kuishi pasipo kusali. Hautakiwi kuishi pasipo kusali. Unapaswa kuishi maisha yako kila siku yakimtegemea Mungu, kwa kusali, kufunga na kuomboleza juu ya makosa yako na makosa ya kizazi chako. Usimdhalilishe Mungu kwa kiasi hicho, usidhalilishe ukoo wako, usiwadhalilishe ancestors wako, unawadhalilisha bure. Mfuate Mungu kwa bidii, mtumikie Mungu kwa bidii. Maandiko yamesema amelaaniwa atendaye kazi ya Bwana kwa mkono milegevu. In Jesus mighty name I pray for you. Neema ya Mungu ikaonekane juu yako. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kibali cha Mungu ikawe juu yako, ukapate nguvu mpya ya kuweza kuamka, ya kuweza kutoka usingizini, ya kuweza kutoka katika hali ya utoto, ya kuacha uzembe wa kitoto wa kutokusali, kutegemea kusali mara moja kwa wiki, kutegemea kusali mara moja kwa mwezi. Ukabadilike, ukaache kuwa mtu wa mkumbo mkumbo, kuzurura ovyo pasipo na msingi, ukaache kuwa mtu wa anasa, kuendekeza kula kuliko kufunga na kuomba. Ubarikiwe mtoto wa Mungu, ninaamini maisha yako yanachukua ukurasa mpya kuanzia sasa. In Jesus mighty name.